Ni muhimu kwa wajawazito kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito. Tena sisi kama wizara na kama wataalamu wanavyoshauri, mama anapojihisi tu ni mjamzito aanze kliniki mapema, na hili ni jambo la kwanza. Na wanapoenda kliniki watakutana na wataalamu wetu wa afya, watapata ushauri, lakini pia wataanza kuchunguzwa afya zao wakati huo wa ujauzito. Na tufahamu kwamba masuala ya ujauzito huwa hayatabiriki. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mama mjamzito kuanza kliniki mapema. Tunasema kwamba kufuatilia afya na maendeleo ya mjamzito na mtoto wake aliye tumboni, na pia kugundua mapema kama huyu mama atakuwa na viashiria vyovyote vile vya hatari. Na wakati huu wa ujauzito mama atapewa huduma zote muhimu na za msingi kwa mama mjamzito. Na huduma hizi zipo za aina nyingi, nyingi zimeainishwa kwenye kadi ile ya kliniki. Atapimwa uzito, atapimwa urefu, lakini pia baada ya kupimwa hivyo vitu vyote ataanza kupimwa sasa vipimo vile vya damu, ambapo katika damu anaweza akapimwa malaria, atapimwa kaswende, atapimwa ukimwi, lakini pia atafanyiwa vipimo vya magonjwa mengine ya kuambukiza, na hata kundi lake la damu, kwamba mama ana kundi gani la damu, na lile kundi la damu linasaidia sana kwa mama kujua yuko grupu gani, kwa sababu na hasa katika ujauzito wake wa kwanza. Ujauzito wa kwanza mama ni lazima apime kundi la damu, ili kwa wale ambao wana kundi la damu la rhesus negative wanatakiwa wakati ule wa ujauzito wapewe dawa fulani ambayo huwa wanachomwa, na ile dawa inasaidia sana yule mama aweze kuendelea kupata watoto wengine. Mama anayekuwa na rhesus negative asipopata hiyo anti-D, basi anakuwa na hatari zaidi ya kuendelea kupoteza watoto wake anaowazaa wanaofuata. Sasa ili mama aweze kubainika yote haya, ndio maana tunashauri tu mama, unapojigundua ni mjamzito, fika kwenye vituo vyetu vya huduma ili uweze kupewa huduma.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na UNFPA.